Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh arsalahu Allahu bilhuda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala dini kullih walau kariha almushrikun. Bismillahir rahmanir rahim. Idh tastaghithuna rabbakum fastajaba lakum anni mumiddukum bi alfin minal malaikati murdifin wama ja'alahu Allahu illa bushra walitatma'inna bihi qulubukum wama an-nasru illa min 'indillah inna Allaha azizun hakim. Idh yughashshikum an-nu'asa amanatan minhu wa yunazzilu 'alaykum minas sama'i ma'a وينزل عليكم من السماء ماء ليطهركم به ويذهب عنكم رجز الشيطان وليربط على قلوبكم ويثبت به الأقدام. إذ يوحي ربك إلى الملائكة أني معكم فثبتوا الذين آمنوا سألقي في قلوب الذين كفروا الرعب فاضربوا فوق الأعناق wadribu minhum kulla banan. Tunaondokea aya ya 9 hapo. Idh tastaghithuna rabbakum, kumbukeni mlipomtaka msaada Mola wenu. Fastajaba lakum, na Mola wenu akaitikia. Na Mola wenu akaitikia, akubali kukupeni msaada. Akasema, anni mumiddukum bi alfin min almalaikati murdifin, nitakupeni msaada wa jeshi la ziada la malaika 1000 watakaokuja vikosi vikosi. Wama ja'alahu Allahu illa bushra walitatma'inna bihi qulubukum, na Mola wenu hakujalia msaada huo wenu ila iwe ni bishara, yani kukupeni moyo na matumaini, na atulize kwa msaada huo nyoyo zenu, kwa sababu bila shaka kitu hichi kitawapa woga. Waman nasru illa min indillahi, lakini muelewe ushindi haupatikani ila kwa kutaka Allah. Allah ndiye anayewapa nyinyi ushindi. Inna Allaha azizun hakimun, Allah ana nguvu na ana hikma. Haya tunasema yalikuja kwa sababu Waislamu vita hivi vya Badri ilikuwa ndo vita vyao vya kwanza, na Uislamu mwanzo ulikubaliwa na watu wanyonge wanyonge, si watu wa fujo, wanyonge kama mnavyoona, watumwa watumwa, watu maskini maskini, watu waliokuwa hawana jamaa, watu waliokuwa wamejiunga kwenye familia zao kubwa na wenye nguvu ya dola, hawakukubali Uislamu mwanzo. Kwa hiyo hii vita ya kwanza ilikuwa kama wamelazimishwa, lakini lengo lake ni kuwapa mafunzo, recruitment. Haya ndo maisha yatakayokuja baadaye, lazima na nyinyi mchangamke. Kwa hiyo waliambiwa wapigane na jeshi lenye silaha, lakini awali lengo lao ilikuwa ni kuvamia msafara wa wafanyabiashara ambao hauna silaha. Walipokabiliana na hilo jeshi wakajikuta wao idadi yao ni ndogo kuliko idadi ya jeshi walilokutana nalo. Wakajiangalia wao hawakuwa na maandalizi au matayarisho ya vita, wenzao walijiandaa na wakaja kivita. Sasa kupewa ahadi kama hizi kwao ilikuwa ni kuwapa moyo na kuwafanya nyoyo zao zitulie kwamba Mola wenu yuko pamoja na nyinyi na atakuleteeni msaada wa jeshi la malaika watakusaidieni kupigana. Lakini hata ikiwaje, nyinyi muelewe ushindi haupatikani kwa ubora wa jeshi wala wingi na ubora wa silaha. Ushindi unapatikana kwa idhini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yeye ndiye mwenye nguvu na mwenye hikma. Idh yughashikum an-nuasa amanatan minhu, jengine katika neema mlizopewa, kumbukeni mlipogubikwa na usingizi. Yughashikum an-nuasa, ulikugubikeni usingizi. Amanatan minhu, usingizi huu lengo lake ilikuwa ni kukupeni utulivu wa nafsi, amani. Idh yughashikum an-nuasa amanatan minhu, yani udhkuru, kumbukeni, idh yulqi alaykum an-nauma, Allah alipokupeni usingizi, amnan min indihi subhanahu wa ta'ala. Usingizi huu ilikuwa ni kukupeni amani na utulivu, amani inayotoka kwake Allah aliyetakasika na mtukufu. Wa hadhihi, na kitendo hichi, muujizatan li rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, ilikuwa ni muujiza kwa mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam, haithu ghashiya aljamia an-naumu fi waqti al-khawfi, watu wote waliokuweko katika jeshi la mtume sallallahu alayhi wasallam walipigwa na usingizi. Tena usingizi umewapiga mahala pabaya, wakiwa wako katika mazingira ya hofu, vitani. Qala Ali radhiyallahu anhu, kasema Sayyidina Ali radhiyallahu anhu, ma kana fina farisun yawma Badri, siku ya vita vya Badri sisi hatukuwa na mashujaa. Ghaira al-Miqdad, shujaa wetu ambaye ni mzoefu wa mambo ya vita alikuwa ni mtu mmoja tu, Miqdad. Faris maana ni mtu mwenye experience na mambo ya mapigano. Jeshi lile lilikuwa ni la watu wa kawaida, si wapiganaji, hawana maandalizi. Saidna Ali anasema hatukuwa upande wetu na mtu mpiganaji isipokuwa mmoja tu, Miqdad. Walaqad ra'aytana wama fina illa naimun, walaqad ra'aytuna wama fina illa naimun. Lakini cha ajabu, baada ya kumaliza vile vita tulijikuta hakuna yoyote kati yetu isipokuwa alikuwa kalala, illa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, isipokuwa mtume mwenyewe peke yake. Yusalli tahta shajaratin, mtume alikuwa anasali chini ya mti. Au askari wake wote wamelala, wako vitani, lakini wakakumbwa na usingizi. Illa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, isipokuwa mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam, yeye ndo alikuwa macho. Yusalli tahta shajaratin, anasali chini ya mti, wayabki, na huku analia, hata asbaha, mpaka asubuhi. Yani usiku kucha yeye kakesha anasali na analia mpaka kukapambazuka. Qala Ibn Kathiri, Ibn Kathiri naye akasema, ni shekhe huyu kasimlia, wa kaanna dhalika kana lilmu'minina inda shiddati alba'si, tukio hili la watu kulala vitani kama kwamba kwa waumini lilikuwa ni wakati wa mapambano makali. Litakuna qulubuhum aminatan mutma'innatan binasrillah, walipewa usingizi ili nyoyo zao zitulie, zipate amani na utulivu kwa nusura ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mtu kama atajituma kwenye kazi ngumu mpaka mwili wake, akili yake vikachoka, akiingia mahala kupumzika, Akapata usingizi, basi akiamka akajimwagia maji anakuwa yuko vizuri, kisha recover kila kitu katika mwili wake. Kwa hiyo na hawa tukio lile kwanza liliwafadhaisha mwanzo, alafu wakafanya kazi ngumu ya vita, baadaye wakapewa usingizi ili wa relax. Wakiamka wao wameshapata nguvu mpya. Kwa hiyo Allah anawakumbusha pale aliwapa usingizi, yeye ndo kawapa usingizi ili wapate utulivu wa nafsi. Wa yunazzilu alaykum minas samai maa, jambo jingine alilolifanya pale Allah alikuteremshieni mvua kutoka juu mawinguni. Wa yunazzilu alaykum, alikuteremshieni Allah minas samai maa, alikuteremshieni maji kutoka juu. Ta'didu li ni'matin ukhra, Allah anawaorodheshea neema nyingine aliyowaneemesha. Kawapa usingizi wapate utulivu wa nafsi, alafu aliwateremshia mvua, alinyesha mvua siku ile. Wadhalika, na jambo hili la kunyesha mvua, annahum adamul maa, pale katika eneo la uwanja wa vita hawakuwa na maji, walikosa maji. Adamul maa fi ghazwati Badri, walikosa maji kwenye vita vya Badri. Fa anzala Allahu alaihimul matara, Allah akawateremshia mvua, hata salatil audia, mvua ile ikajaza mabonde, vidimbwi vikajaa maji. Wakana minhum, na ilikuwa miongoni mwao wale masahaba, man asabathu janabatun, katika kulala kwao waliota wakapambazukiwa ni wenye janaba, wanahitaji kujitaharisha. Fatatahara bilmai almatari, wakataharika au wakajitaharisha kwa maji yale ya mvua. Kwa hiyo maji kwa ajili ya sababu tatu. Sababu ya kwanza, kuna mahitaji ya maji ya shughuli mbalimbali, kunywa, kuoshea na mambo mengine, kutia udhu. Sababu ya pili, wengine ndo kama hivyo walikuwa wanahitaji kuoga, wana hadathi kubwa. Na sababu ya tatu, uwanja ulikuwa mbaya, una mchanga. Kwa hiyo kwenye mchanga hata baskeli huendeshi vizuri, na kwa mguu vile vile hutembei vizuri. Sasa watapiganaje kwenye tifutifu, kwenye michanga? Hui makini katika kupigana. Kwa hiyo Allah aliteremsha mvua kupatikane manufaa pia. Mchanga ule kwa maji umeshikana, mtu anacheza vizuri kwenye uwanja wa vita. Waliokuwa watu wanahitaji tohara wamejitoharisha, waliohitaji kwa mahitaji mengine maji wakapata maji. Kwa hiyo kawaambia neema alizowaneemesha, kwanza baada ya machofu aliwapa usingizi, wakarelax. Walipoamka wakaamka wako katika uchangamfu. Pili, aliwateremshia maji kutoka juu. Lengo na madhumuni ya hayo maji, liyutahhirakum bihi, amekuteremshieni Allah maji ili akutaharisheni kwa maji hayo. Yani maji hayo mtayatumia kwa kujitoharisha, minal ahdathi, kutokana na hadathi. Hadathi ni hali ya kutokuwa na udhu. Waljanabati, na kwa wale wenye janaba, wenye hadathi kubwa wataoga. Wayudhhiba ankum rijza shaitani, lengo la pili la kuletewa maji, Allah alitaka kuondosheeni adhabu ya shaitani. Yani yadfa'u ankum waswasatahu, alitaka Allah akuondosheeni wasiwasi wa shaitani, watakhwifihi, watakhwifuhu, na kule kukuhofisheni kwake, akuondosheni wasiwasi na woga. Arada Allahu, alitaka Allah subhanahu wa ta'ala, an yadfa ankum waswasatahu, akuondosheni wasiwasi wa shaitani, watakhwifahu, na ile kuhofisha kwake aliyokuwa anakuhofisheni, iyakum, nyinyi, min alatashi, alikuwa anakuhofisheni nyinyi mtakufa, hapa hakuna maji, mtapigana vipi na kiu kubwa kama hivyo? Kimbieni. Shaitani ana vitimbi vingi, anajua mtu muumini kukimbia kwenye uwanja wa vita ni kosa. Kwa hiyo shaitani alikuwa anawazaini kwa kila kitu, Na wakati mwingine hutumia ushahidi wa kimazingira akakushawishi kwenye jambo ambalo kweli unaliona lipo, na kukwambia wewe mtaji wako mdogo, alafu utajifanyaje mkarimu utoe? Utafilisika. Ukipiga mahesabu unasema kweli, lakini Allah akakwambia utoe ukiwa na kingi, ukiwa na kidogo, wakati wa haja. Lakini shaitani hukutia wasiwasi, ukasema mimi sistahiki kutoa kwa sababu nina kidogo. Qala al-Baidawi, amesema Baidawi, ruya, imesimuliwa hadithi annahum nazalu fi kathibin afar, hawa Waislamu katika vita vile walikaa kwenye upande ambao una ukame, hauna maji. Tasukhu fihi al-aqdamu, kwa sababu ya ukavu na pana mchanga mwingi, nyayo zao zikawa hazina balance. Unajua desturi ya mtu akitembea kwenye mchanga, unaendesha pikipiki, baskeli, unatembea kwa mguu, unajua mchanga unavyosumbua. Sasa na halafu uko katika mahala pabaya vitani, mnapigana kwa silaha za mkono na mkono, na chini ardhi haikupi utulivu. Kwa hiyo walikuwa kwenye eneo baya lina mchanga mwingi, nyayo zilikuwa hazipati stability, ala ghairi ma'in, mahala ambapo hapana maji. Kwa hiyo walikuwa wana kiu, joto kidogo, chini pana mchanga, wanamu. Kwa hiyo Allah akawapa usingizi. Fahtalama aktharuhum, wengi wao wakaota, wakapata zile ndoto za kijitu kizima. Maimuna kawajia. Fawaswasa ilayhim shaitanu, kwa hiyo walipoamka wakiwa hawako wasafi, shaitani akatumia hiyo fursa, akawa anawashawishi, anawapa wasiwasi. Waqala, shaitani akasema, kaifa tunsaruna waqad ghulibtum ala alma, mtapataje nusra, mtanusuriwa vipi wakati maji hapana eneo hili, maji yamewashinda. Wa antum tusalluna, nyinyi ni watu ambao mnasali, mtahitaji kusali, mmeshachafuka kama hivyo, sasa mtaswali vipi? Na jambo hili ni la ibada, maana wakati mwingine ukiwa mcha Mungu anakujia kwenye ucha Mungu vile vile shaitani. Wa antum tusalluna, nyinyi mnaswali, muhaddithin, hali ya kuwa mna hadathi, mtashindaje wakati nyinyi maji hamkupata na nyinyi mnaswali mkiwa wachafu, wengi wenu mna hadathi, mujtanibin, tena mna janaba, yani udhu ushawatoka, mmelala hamna udhu, na wengine kwenye usingizi huo mmepatwa na janaba. Mambo haya yanaendaje na nyinyi maustazi, mashehe, Waislamu, waumini? Watazumuna annakum awliya Allah, alafu mnadai nyinyi ati ni awliya Allah, vipenzi vya Allah, na mko kwenye hali ya uchafu kama hiyo. Wafikum rasulu, na miongoni mwenu yuko mtume wake. Tazumuna annakum awliya Allahi wa fikum rasulu, mnadai kwamba nyinyi ni vipenzi vya Allah, Allah yuko upande wenu na miongoni mwenu kuna mtume wake. Sasa mtashindaje katika hali kama hii? Fa anzala Allahu al-matara, Allah kuzituliza nafsi zao zilizokorogwa na shaitani, akawateremshia mvua. Hata thabatat alaihi al-aqdam, kwanza mchanga ulishikana na maji, hakuna tope pale, lakini mchanga ulikuwa umeshikana, nyayo zao zinatembea uzuri tu juu ya ardhi. Wazalat alwaswasa, na ule wasiwasi aliyowachochea sheitani ukaondoka, maana walijitaharisha wakawa na udhu, wakasali, na halafu wakawa wanafanya mambo yao juu ya ardhi wakiwa wako makini. Kwa hiyo hilo ndo alilosema Allah subhanahu wa ta'ala, wayudhhib ankum rijza shaitan. Allah alitaka akuondosheeni yale mawazo mabaya aliyokupandishieni sheitani. Waliyarbita ala qulubikum, na alitaka atie nguvu ya imani yenu kwenye nyoyo zenu.
Yani yuqawiha, Allah alitaka azipe nyoyo zenu nguvu, bithiqati binasrillah, kwamba muwe mna asilimia kubwa ya uhakika wa kupata nusra kutoka kwa Allah. Sheitani kakwambieni hamwezi kupata nusra, hamna udhu, mna janaba, alafu mnajidai kusali, mnasema mna mtume wa Mungu. Vitu hivi vinakaribiana na ukweli, viliwachanganya, walikorogeka kidogo kiakili. Lakini Allah alipotatua tatizo, kasuluhisha kila kitu, nyoyo zao zikatulia, akasema sasa tuko okay, na wakawa na hakika ya kupata ushindi kutoka kwa Allah. Na jingine madhumuni ya kuletewa mvua, wayuthabbita bihi alaqdama, kaleta mvua ili mchanga ushikane, azithibitishe nyoyo zenu kwenye uwanja, nyayo zenu kwenye uwanja wa vita. Yuthabbita bilmatari alaqdam, alitaka azithibitishe nyayo zenu musimame vizuri kwenye ardhi hiyo, hata la tasukha fi ramli, ili nyayo zenu zisididimie kwenye mchanga. Qala Tabari, amesema Tabari, thabbata bilmatari aqdamuhum, nyayo za Waislamu zilithibiti juu ya ardhi kwa sababu ya mvua. Liannahum, kwa sababu kanu, walikuwa, kanu taqwa maaduwihim ala ramlatin mithain falabadaha almataru, walikuwa wanachopea chopea kwenye michanga. Wakati mwingine ushapiga target ulembee pahala, lakini mguu wako ukakukosesha step, ukakosa mahesabu kwa sababu ya kule kudidimia didimia. Kwa hiyo Allah aliwathibitishia ardhi kwa kuiletea mvua, ikawa imekazana kazana kidogo, watu wakafanya shughuli yao juu yake vizuri sana. Hata sarat alaqdamu alaiha thabitatun, mpaka nyayo zao juu ya ardhi iliyopata maji zikawa zimethibiti vizuri. La tasukhu fiha, hazichopei tena kwenye mchanga. Akikanyaga mtu kakanyaga, mahesabu yake yanaenda sawa. Jengine anasema Allah, idh yuhi rabbuka ila almalaikati, pia kumbukeni neema ya Allah nyingine hii, idh yuhi rabbuka ila almalaikati, kumbuka Mola wako Muhammad alipowaagiza malaika. Allah kawaamrisha malaika kwa kuambia, anni maakum, mimi niko pamoja na nyinyi. Waumini wameambiwa Allah yuko pamoja nao, na malaika wakaambiwa mimi niko pamoja na nyinyi. Kwa hiyo Allah yuko pamoja na malaika na yuko pamoja na waumini na mtume wake. Idh yuhi rabbuka ila almalaikati anni ma'akum, kumbuka Mola wako alipowaagiza malaika kwa kuwaambia mimi niko pamoja na nyinyi. Tadhkirun bini'matin ukhra, hapa Allah anakumbusha neema yake nyingine aliyowaneemesha nayo Waislamu kwenye vita vya Badri. Yani maana yake yuhi ila almalaikati, Allah aliwaagiza malaika kwa kuwaambia bi anni ma'akum, mimi niko pamoja na nyinyi na kutumeni mkafanya ile kazi, lakini sijawatelekeza, niko pamoja na nyinyi. Bilauni wan nasri, nitawasaidia na nyinyi ndo mtakuwa washindi. Fathabitu alladhina amanu, nendeni kaungeni nguvu, wathibitisheni, wamakinisheni wale waumini. Malaika wanaambiwa waje wawamakinishe waumini. Kama nilivyosema, ilikuwa ni vita vya kwanza na wengi wao si wapiganaji, hawana uzoefu wa vita. Hapa kama wamepelekwa depu, na kwa muda mrefu Waislamu walikuwa wanadhalilishwa tu, hawajibu mashambulizi. Hapa wanaambiwa kudhalilika basi, sasa hivi jibuni. Kwa hiyo wanaandaliwa, wanaonyeshwa namna ya kupigana kwa vielelezo halisi. Malaika watakuja kuwaunga nguvu waumini, na kwenye vita hivi waumini watajifunza namna ya kupigana. Kwa hiyo malaika waliambiwa na Mola wao, anni maakum, mimi niko pamoja na nyinyi, bilauni wan nasri, nitakusaidieni na nyinyi ndo mtaibuka washindi, mtashinda kwa idhini yangu. Fathabbitu alladhina amanu
Fadribu fawqa al-a'naqi wadribu minhum kulla banan.
Fadribu fawqa al-a'naqi, nyinyi kwa silaha zenu wapigeni hawa makafiri shingoni. Yani unampiga mahala unaua moja kwa moja, asisimame tena kupigana. Pigeni kwenye shingo zao. Wadribu minhum kulla banani, na wapigeni kwenye vidole. Sikashika mkuki au upanga. Sasa wewe kashika upanga, ukifyeka hivi vidole vyake hawezi tena kuukamata upanga. Akikamata mkono wa pili hana uzoefu wa kuutumia mkono wa shoto, lakini hata kama ana uzoefu, kata na hivi vidole vyake, anashikaje sasa? Kwa hiyo piga ummalize kabisa. Huwezi kummaliza, maana na yeye mwerevu anakwepa, anajua kucheza. Piga pale aliposhikia silaha ili asikamate tena silaha, alafu utammaliza. Kwa hiyo ni mbinu ambayo wanafundishwa Waislamu kwa vitendo kwenye uwanja wa vita. Malaika wanawaonyesha Waislamu, maana malaika ndio wako upande wa Waislamu. Fadribu fawqa al-a'naqi, yani idribu ala al-a'naqi, wapigeni shingoni. Ka kaulihi ta'ala, ni kama kauli yake Allah alivyosema, fadarba riqabi, kwenye suratu Muhammadi, idha laqitum alladhina kafaru fadarba riqabi hatta idha athkhantumuhum fashuddu alwathaq fa imma mannan ba'du wa imma fidaa hatta tadau alharbu awzara. Kwa hiyo pigeni shingoni. Walielekezwa namna ya kumaliza hivi vita kwa wepesi na kwa muda mfupi. Ukikabiliana na mtu, tafuta namna ya kukata shingo yake, hapastahiki huruma hapa. Kata shingo yake afe, au kata sehemu ambayo kashikia silaha asiweze kukamata tena silaha. Hichi ndicho walichoelekezwa malaika, na malaika wako kwenye safu za wapiganaji wa Kiislamu. Waislamu wanaona kinachotendeka katika uwanja wa vita. Wakila, na panasemwa vile vile, almuradu, makusudio, arruusa, makusudio ya kusemwa wapige shingo, arruusa maana yake ni vichwa vyao, wakateni vichwa vyao, liannaha fawqa al-a'naq, kwa sababu kichwa ndo kilichoko juu ya shingo. Wanasema watu wengine fawqa al-a'naq, fawqa maana yake ni juu ya. Kwa hiyo kateni juu ya shingo, maana yake ambia wapigeni kichwani. Ukishampiga mtu upanga wa kichwa hanyanyuki tena huyu. Kwa hiyo ndio hiyo hiyo, ukikata shingo kichwa kinaondoka, ukimpiga kwenye kichwa chenyewe kaanguka, hatonyanyuka tena. Wadribu minhum kulla banani, na wapigeni katika vidole, kateni vidole vyao vyote. Ai, maana yake idribuhum, wapigeni ala atrafi al-asabi, kwenye ncha za vidole vyao. Na kusema atraf maana yake ni hivi, sehemu hizi. Yeye kashika upanga, vizia ukate hapa, hata ukamata tena huo upanga. Idribuhum ala atrafi al-asabi, wapigeni kwenye ncha za vidole. Qala fi tashili, shekhe aliandika tafsiri ya tashili kasema, wa faidatu dhalika, faida ya kumkata mtu vidole, anna almuqatila, hakika ya mpiganaji, idha darabta asabi'ahu, utakapomkata vidole vyake, ta'attala anil qitali, huyu ndo ushamzima, hawezi tena kupigana. Maana ili apigane awe na uwezo wa kushika silaha. Kile cha kushikia silaha ushakiondoa, huyo hashiki mkuki, hashiki upanga, hashiki mshale akarembea, Huyu ndo ushamwambia yeye tena kupigana asipigane tena. Faamkana asrihi wa katlihi, ukishamkata vidole inakuwa ni wepesi kumkamata mateka au kumuua kabisa ukitaka. Hawezi tena kushika silaha akapigana. Faamkana, inakuwa ni wepesi, inamkinika asrahu, kumkamata kama mateka, wa katlahu, au kumuua kabisa. Dhalika, Allah kaamua hivyo, kaamua hivyo Allah, biannahum shaqu Allah wa rasulahu, kwa sababu hawa watu wapuuzi wanapingana na Allah na mtume wake. Wao wanatumia neema za Allah alafu wasema hawamtambui. Wameunda jeshi kutetea masanamu, wakati wanaambiwa waache masanamu wamwabudie aliyeumba. Sasa wao hawamtaki aliyeumba na kawaumba yeye, tukaidhinisha hawa hawana maana, waondoeni. Na mtume katumwa, ana hadhi yake. Watu wanataka kumwangamiza huyo mtume, wakati wao wanatumia neema za Allah, alafu Allah mwenyewe hawamtambui. Sasa na Allah kama yeye hawamtambui, kaidhinisha hilo. Dhalika biannahum shaqu Allah wa rasulahu, yani maana yake dhalika aladhabu alfadhi'a, adhabu hii ya kufadhaisha mlioambiwa muwafikishie, waqi'un alaihim, inawafika bisababi mukhalafatihim wa isyanihim li amri llahi wa amri rasuli. Wamefikishiwa adhabu hii kwa sababu ya kupingana kwao na amri ya Allah na amri ya mtume wake. Kwa hiyo Allah mwenyewe ndo kaidhinisha, wafanyieni hivyo, hawana maana. Waman yushaqiqi llaha, na mtu yoyote anayepingana na Allah, fa inna Allaha shadidul iqab, dhidi ya mtu huyo kutakuwa na adhabu kali. Wewe ukipingana na yule bosi wako anayekugharimia, basi atakuadhibu adhabu kali. Anaweza akakuadhibu hapa hapa duniani, au kama umesalimika hapa unakokwenda usalimiki, atakuadhibu tu. Waman yukhalifu amra Allahi, anayepingana na amri ya Allah, wa amra rasulihi, na amri ya mjumbe wake aliyemtuma. Maana huyu mjumbe katumwa, anayekuamrisheni sio maneno yake, anakwambieni aliyoagizwa huko juu. Sasa mkimkatalia huyu, maana yake mmemkatalia huyo aliyemtuma. Kwa hiyo, kwa sababu ya kukataa maagizo ya Allah na wakamgomea yule mjumbe aliyetumwa na Allah, Allah kaidhinisha wapewe adhabu hiyo. Waman yukhalifu amra Allahi wa amra rasulihi, yoyote anayekhalifu, anayepinga amri ya Allah na amri ya mtume wake, bilkufri, kwa kukufuru, wal inadi, na kufanya inda, fa innal kuffara fi dunya,